Tukiachana na ya Kwale, tunaelekea moja kwa moja katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo kufuatia sasa ongezeko la wagonjwa wa corona wa kaunti ya Trans Nzoia wanaitaka serikali kusitisha safari za aina yoyote. Nataka tufafanulie vizuri, ni safari za ndani ya kaunti ya Trans Nzoia ama ni safari za anayetoka na anayeingia kaunti hiyo ya Trans Nzoia? Collins Shitiabayi.
Rashid, wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wanasema ni safari za kutoka na kuingia katika kaunti ya Trans Nzoia, kwani hadi kufikia sasa ukiangalia nyuma yangu asilimia kubwa ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wamechukua hatua ya kukaa nyumbani. Ni wachache tu ndo bado wako katika barabara katika eneo hili. Wanasema kwamba wamechukua hatua za kutosha ili kuhakikisha kwamba wanakabiliana na ugonjwa ama janga la corona katika taifa hili. Hivyo basi wanasema iwapo serikali ya kitaifa haitasitisha safari hizo, basi huenda juhudi zao zikavunjwa, kwani huenda wale ambao watakuja kutoka maeneo ama nje ya kaunti ya Trans Nzoia wataweza kuambukizwa maradhi haya. Na pia kuna baadhi ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia kutoka katika maeneo ya vitongoji ambao wanasema kwamba inatakana sasa taifa ielekee katika swala la lockdown ili kuhakikisha hakuna mtu yeyote ambaye anatembea ili kudhibiti maambukizi hayo. Na iwapo serikali itafanya hivyo, basi ianzishe mikakati ya kuhakikisha kwamba wale wasiojiweza kiuchumi pia wapatiwe chakula na wapatiwe kila kitu ambacho wanaweza kukua nayo wakati huo ambapo wameamua kukaa nyumbani ili kudhibiti maambukizi ya maradhi haya katika taifa hili. Niliweza kuzungumza na baadhi yao na walikuwa na haya ya kusema.
Kwa sababu hii maeneo watu wanaamkia asubuhi waende watafute chakula alafu warudi nyumbani, na kwa sababu hii maneno vile inaendelea, watu hawaendi kufanya kazi, kumaanisha maneno ya kukula imeharibika, biashara imeharibika. Na mimi ningeuliza serikali, kwa sababu ugonjwa umekuwa ni changamoto kwa ulimwengu, ningeuliza serikali kwa sababu watu wa hapa tayari hawafanyi kazi, wangeulizwa tu wawekwe ndani ya manyumba na wapewe chakula, alafu wakati wanaendelea kutafuta wagonjwa kwa nchi mzima, sisi kama nchi watu wenye wanatakikana chakula sio wengi.
Hiyo ni maoni kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia ambao wanasema kwamba wameamua kukaa manyumbani na serikali sasa ina jukumu la kuhakikisha kwamba wale ambao hawana uwezo wa kupata chakula pia waweze kupata chakula, na pia wanataka serikali kusitisha safari zote za kuingia na kutoka kaunti ya Trans Nzoia, ndiposa juhudi zao ambazo wameweka ya kuhakikisha kwamba wananawa mkono, wanaweka usafi wa hali ya juu na pia wanakaa nyumbani zisiweze kuathirika na watu ambao wanatoka kutoka nje ya kaunti hii. Kutoka kwangu naendelea kufuatilia swala hili. Mimi ni Collins Shitiabayi, kwako Rashid.